Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Watu wa aina hizi tano, watu waliobeba haya mambo matano waepuke kama ukoma. Ni watu hatari sana watakaoangamiza maisha yako. Waepuke haraka, usiwape nafasi, waepuke. Watu wa aina ya kwanza ni wanaolenga kuharibu imani yako kwa Mungu. Watu wanaolenga kuharibu imani yako kwa Mungu. Ulishawahi kuona watu wako tayari kupinga imani yako, wako tayari kuquestion imani yako, wako tayari kukutengenezea mazingira ya kuanza kuchukia imani yako? Watu wa sampuli hiyo wanakuwa wanataka wakuondoe kwenye reli ili wapachike maisha yao kwako, ili waharibu hatima ya maisha yako. Kwa mfano, unaabudu kitu fulani au unasalia madhehebu fulani, madhabahu fulani. Sasa mtu yule anaanza kukupa maneno ili ukatae. Mtu yule anakuwa analenga akuondoe imani, alafu ili achukue nafasi ya kukuharibu. Kumbuka, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani yoyote itakayokusaidia ufanikiwe ni lile neno la Kristo, sio tu imani nyingine nyingine. Kwa hiyo mtu yoyote akikwambia kitu kingine chochote kinachopinga imani ya Kristo au imani yako juu ya Mungu, jua huyo mtu anataka aharibu imani yako juu ya Kristo, alafu apandikize imani ambayo itaweza kuharibu hatima ya maisha yako. Kumbuka, kitu pekee ambacho kitakufanya jasiri, mshindi na utakayefanikiwa hapa duniani ni pale unapokuwa imara katika imani. Kwa mtu yeyote hapa duniani, usimruhusu aharibu imani yako juu ya Mungu, kwa sababu mtu huyo anataka uangamie. Kuwa mbali naye. Watu wa pili ni wanaofanya mabaya na kuyashangilia na kuyahalalisha. Wanafanya maovu, wanayashangilia na kuyahalalisha. Wako tayari kuposti mitandaoni, wako tayari kuyafanya wazi wazi, wako tayari mtu avae nguo fulani, aishi maisha fulani ni mitandaoni, ili kusudi tu wewe ukiona uvutiwe, lakini kumbe kinachofundishwa pale ni kitu kibaya ambacho kitakupeleka sehemu mbaya. Unachotakiwa watu wa vile wanaoshadidia mabaya, wanaoshadidia uharibifu, wanaoshadidia uovu, wanaoshadidia vitu vibaya ambavyo vitakuangamiza, hao ni watu wa kupiga chini haraka na kuwaondoa kwenye maisha yao. Ni watu ambao hutakiwi kuwafuatilia hata siku moja. Ni watu ambao uwatenge na maisha yako. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, achana na maisha ambayo yanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini kitu cha tatu ni wanaotengeneza woga, wasiwasi, mashaka, hofu, kukata tamaa kwenye maisha. Ulishawahi kuona labda ni mafundisho yanayokatisha tamaa? Ulishawahi kuona watu wanaelekeza vitu ambavyo vinakuacha umenyongonyea, vinakuacha umekata tamaa, vinakuacha umechoka kabisa, huwezi ukasonga mbele, na ukifikiria unaona ni vitu vinakuogopesha. Imani za hivyo zikimbie haraka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Lakini pia Mungu alikuja kuwapa maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru mateka. Sasa inakuwaje unapokea taarifa mbaya ambazo zinakuwa zinakunyongonyesha, zinakuweka gerezani, zinakuweka kwenye utumwa? Taarifa mbaya zinazoleta uoga, zinazoleta mashaka, zinazoleta wasiwasi, zinazoleta kukata tamaa kwenye maisha yako, zile zinalenga kukuua. Kitu ambacho kinaua wanadamu wengi hapa duniani ni hofu. Hofu inaharibu system ya mwili, system ya moyo, system ya fahamu, system ya akili. Kwa usije ukaruhusu hofu na mashaka kutawala maisha. Nataka nikwambie hapa duniani kila kitu kinawezekana kwake aaminie. Nataka nikwambie hapa duniani chochote kinawezekana kupitia Yesu Kristo. Kwa usije ukaanza kuwa na mashaka ukaona hauwezi ukapata chochote unachokihitaji. Hata utake kuwa waziri, hata utake kuwa rais, hata utake kuwa nabii, hata utake kuwa mtu mkuu hapa duniani, muda wote, saa yoyote, ni nguvu tu ya maamuzi, kujua nidhamu gani uziweke na maamuzi ya kumtafuta Mungu. Nakupa uhakika ndugu yangu, maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Lakini kitu cha tatu au watu wa aina tatu ni wanaobeba taarifa mbaya, taarifa mbaya za misiba, za vifo, Ajali, kuachana, kutengana. Ushawahi kuona mtu fulani ukikutana naye tu anakupa msiba fulani huko sehemu fulani, tunachangia hela ya msiba, tunafanya moja mbili tatu. Watu wa vile wanataka wa kutengenezea mazingira kwamba haya maisha unayoyaishi hapa duniani ni ubatili tu. Kwa hiyo wanataka kutengenezea mazingira uwe na hofu, uanze kuvuta picha ya kifo na wewe uanze kuona utakufa. Ushawahi kuona mtu anakuja kwako anakusimulia story za watu wanaopitia shida, watu wanaotengana, watu wanaouana, watu wanaogombana, watu wanaopigana, watu wanaoharibiana. Watu wa vile ni watu wabeba taarifa mbaya kwenye maisha yako. Usije ukawaruhusu, ukiwapa nafasi kwenye maisha wataharibu maisha yako. Lakini watu wa tano na wa mwisho ni wanaokushawishi ufanye zinaa, wanaokushawishi ufanye uzinzi, wanaokushawishi uangalie picha za utupu, picha za pono mitandaoni, wanaokushawishi ufanye uasherati. Ushawahi kuona watu wanaweza labda ni nyimbo inaimba au kitu fulani kinafanywa ili kusudi tu kikuvute, au watu fulani ni marafiki au ni ndugu au ni jamaa, yeye atakushawishi, unajua sasa hivi, hebu angalia huyu hapa, hebu angalia huyu hapa. Ndugu yangu, maisha ni zaidi ya zinaa. Maisha yana mambo mengi sana. Kumbuka hapa duniani Mungu alikupa maono makubwa sana ya kufanya vitu vikubwa sana hapa duniani. Mungu alikutengeneza akakuumba kwa mfano wake. Mungu amepachika ukuu ndani yako. Mwili wako ameufanya hekalu la Mungu. Unapoishi maisha yanayompendeza Mungu, nakupa uhakika hapa duniani kila kitu kitapiga goti mbele yako. The way unavyozidi kumjua Mungu, the way dunia inazidi kunyenyekea mbele yako. The way unavyozidi kufanikiwa ni the way Mungu anazidi kuinua. Nataka nikupe uhakika, the way unavyokataa vitu vibovu, mambo mabaya, taarifa mbaya, hisia mbaya, fikra mbaya, hofu, mashaka, taarifa mbaya, mambo yote hayo ukiyaondoa na ukiyakatilia mbali kwenye maisha, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi sura yako mpya inaanza kuja, hatima yako mpya inaanza kuja, ukuu wako mpya unaanza kuja, na unashangaa unaanza kupata vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvipata. Leo acha kubeba taarifa mbaya, acha kutafuta taarifa mbaya, acha kufuatilia taarifa mbaya, anza kubeba taarifa nzima za wokovu, kufanikiwa, kwenda mbinguni, kuwa bilionea, kuwa mtu mkuu, kuwa nyota. Na hayo hayo ukianza kufocus kwenye hayo, hayo hayo ndo yatakayo kuandama. Kumbuka moyo wako uliko ndiko hazina yako iliko. Ikiwa kwenye mabaya utapata mabaya, lakini fikra zako zikiwa kwenye mazuri utapata mazuri. Mithali inasema, Mithali 18:20-21 anakuambiaje? Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, iko katika nguvu ya ufahamu wako. Kwa hiyo leo ukifocus kwenye mambo mazuri utapata mazuri, lakini ukifocus kwenye mambo mabaya utapata mambo mabaya hapa duniani. Lakini wewe nakuona Mungu leo neema yake iko juu yako, Roho wa Bwana iko juu yako, itakuongoza katika kweli, nayo kweli itakuweka huru maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name.